Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Maafisa wa juu wa ulinzi wa Marekani wanasema mpango wa kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan unakwenda vizuri. Mkutano wa kutafuta amani katika kanda ya maziwa makuu hasa mashariki mwa Kongo umemalizika. Utumiaji wa dawa za kulevya waongezeka Kenya. Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe, nipo tayari kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa matangazo haya. Na tunaanza taarifa zetu kwamba maafisa wa juu wa ulinzi Marekani wanasema ikiwa imebaki chini ya wiki moja ya kuondoa wanajeshi wa Marekani nchini Afghanistan, utaratibu unakwenda kama ulivyopangwa. Lakini mwandishi wa VOA Pentagon, Carla Babb, anaripoti kuhusu changamoto zilizobaki. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Jeshi la Marekani lilifunga kambi moja nchini Afghanistan na kuondoa silaha za kutosha na vifaa ambavyo vilijaa kwenye safari 60 za ndege za mizigo aina ya C-17.
Less than one weekend, the drawdown is going according to plan.
Akiongea Alhamisi katika kikao cha kwanza cha pamoja baina ya Waziri wa Ulinzi Lloyd Austin na mwenyekiti wa wakuu wa majeshi Mike Malley, waliapa kuendelea kulisaidia jeshi la Afghanistan kwa ufadhili na msaada mwingine kutoka kwenye kambi zao nje ya Afghanistan. Lakini viongozi wamekiri kuhusu changamoto kubwa zinazowakabili ikiwa ni pamoja na jeshi la Marekani kuendelea kuwapatia mafunzo na ushauri wenzao wa Afghanistan.
We'll also continue to
Tutaendelea kushughulikia suala la kuwapatia mafunzo pengine katika maeneo mengine. Hatufahamu, bado hatujapanga mkakati kuhusu hilo kwa 100%. Lakini pia mambo kama vile msaada wa kiufundi na pengine msaada wa kukabiliana na vitisho ambavyo vitajitokeza.
Marekani inaondoka Afghanistan baada ya karibu miaka 20 ya vita.
What we have tried for many
Tulichojaribu kufanya kwa miaka mingi ni kuishinda Taliban kijeshi, na hilo halijafanya kazi. Tumekwama katika upande wa usalama. Tumekwama huko Doha, na mara nyingine inaonekana kama vile tumekwama ndani ya serikali ya Afghanistan katika misingi ya kujenga mpango madhubuti wa kisiasa Afghanistan ndani ya Kabul.
Jeshi la Marekani linasema Afghanistan imeshuhudia mashambulizi 80 mpaka 120 yakifanywa na adui kila siku kwa muda wa mwaka mzima. Kasi hiyo pamoja na kukwama kwa mazungumzo ya amani kunabainisha wakati mgumu katika njia ya kusonga mbele. Khadija Riami, VOA, Washington.
Mkutano wa kutafuta amani katika kanda ya maziwa makuu hasa mashariki mwa Kongo umemalizika, ambapo wataalamu wa masuala ya usalama kutoka nchi zote zinazozunguka DRC walikutana huko Goma kwa siku 4 mfululizo kwa ajili ya kujadili mikataba ya Addis Ababa kuhusu usalama wa DRC. Austere Malivika na ripoti zaidi kutoka Goma.
Wataalamu hao kutoka nchi zote za maziwa makuu hasa kutoka vyombo vya usalama wamekutana hapa Goma, Kivu Kaskazini, kujadili kwa undani kutafuta kiini cha uwepo wa ukosefu wa usalama mashariki mwa Kongo inayosababisha wasiwasi kwa nchi jirani zinazoizunguka nchi hii kubwa Afrika ya Kati. Kongo Kinshasa imeshuhudia machafuko kwa zaidi ya miaka 20 na wananchi wake wakilazimika kuhama vijiji vyao na wengine kuwa wakimbizi katika mataifa jirani, kila kukicha makundi ya waasi yakiongezeka kila mara.
Tumekuja Kongo kutoka Tanzania kuungana na wenzetu wa nchi za maziwa makuu kwa ajili ya kuzungumza pamoja masuala mazima ya usalama na amani katika ukanda huu wa maziwa makuu, hususan nchi ya Kongo. Tupo hapa kujadiliana kwa pamoja na kupata mwafaka juu ya hatma ya usalama wa eneo letu. Huko awali tulikuwa tunatumia zaidi njia za kijeshi na vikosi vingine vya usalama, lakini sasa tumeona kwamba ipo haja ya kutumia njia ambazo sio za kijeshi.
Kongo eneo lake la mashariki limeshuhudia machafuko kutoka kwa makundi ya kigeni kama kutoka nchi ya Rwanda, Burundi na vile kwa makundi ya ndani ya nchi. Tatizo kubwa kwa sasa ikiwa ni kundi la ADF kutoka Uganda na FDLR kutoka Rwanda na vile kundi la FNL kutoka nchi ya Burundi.
Siku zilizopita nchi zote za maziwa makuu zilikubaliana Addis Ababa kuweka ushirikiano wa kikanda kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupata amani, hasa kuzuia misaada ya waasi kutoka mataifa jirani, lakini vile vile makundi ya ndani ya Kongo nayo ikiombwa kuweza kusalimisha silaha zao.
Kikundi tunafanya hapa ni njia kuona ni shida gani yenyewe inaweza kutuma watu waingizane kunjia ya ukimya, na yenyewe tunaita mesure non militaire. Nawaambia kama marais wote ya mainchi zote wenyewe walisinye hiyo tunaita accord cadre ya Addis Abeba. Watu balileta madaraka kwa hii group yenye tunaconstitue leo njoo kufanya hii makazi, na tunaimaliza leo Goma, na itakuwa itapanda juu kwa marais wao peke watushike mkono.
Hayo yanafanyika wakati ambapo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi ameweka uongozi wa kijeshi katika mikoa inayoshuhudia machafuko mara kwa mara, jeshi likipewa mwezi mmoja likiwa limehakikisha machafuko yanazimwa na wananchi kupata amani. Umoja wa Mataifa ukisema utasaidia jeshi la Kongo wakati huu wa hali ya dharura. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Shukran Malivika. Msafara wa wanajeshi wenye ushirika na upinzani umeonekana ukiondoka kutoka mji mkuu wa Somalia, Mogadishu, wiki mbili baada ya mapambano yalipotokea mjini humo na kusababisha hofu ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kuondoka kwao ni matokeo ya mashauriano mapya yanayolenga mzozo mkali unaohusu kucheleweshwa kwa uchaguzi. Kuwasili ghafla mjini humo mwezi uliopita kulipelekea mapigano kati ya majeshi yanayounga mkono serikali na kuhama kwa raia mjini humo. Hofu ilisambaa kwamba huenda viongozi wa kisiasa nchini humo wanaweza kuirudisha nyuma Somalia katika siku za vita vya koo na ukosefu wa sheria katika nchi. Lakini kufuatia shinikizo la kimataifa, Rais Mohamed Abdullahi Mohamed ambaye maarufu kama Farmajo alisalimu amri kuhusu mpango wake wenye utata wa kujiongezea mamlaka kwa miaka miwili zaidi. Mazungumzo ya uchaguzi yalianza tena na Somalia imewasiliana na jirani yake Kenya kumaliza mzozo tofauti na kurejesha uhusiano wa kidiplomasia. Rwanda inafanya kazi na washirika wa kimataifa kufikisha teknolojia ya karibuni kusaidia nchi hiyo kutengeneza chanjo ya COVID-19 aina ya mRNA kama zile za Pfizer na Moderna. Aina hizi mpya za chanjo ni idadi ndogo tu ya watu wanaoelewa jinsi ya kuzitengeneza. Wanatumia aina maalum ya kijenetiki na virusi au maarufu messenger RNA ili kufundisha mwili jinsi ya kupambana na COVID-19 na kujenga kinga mwilini. Waziri wa Afya wa Rwanda, Tharcisse Mpunga, amesema majadiliano yalikuwa katika hatua za mwisho ili kufungua kiwanda cha chanjo katika kusaidia kwenye kampeni ya chanjo barani Afrika. Shirika la Afya Duniani WHO linasema nchi za Kiafrika zinapungukiwa na chanjo ya COVID-19 na kuna wasiwasi kuhusu upatikanaji wa dozi zaidi. Hadi hivi sasa nchi 7 tayari zimemaliza chanjo ambazo wamepokea kutoka mpango wa COVAX unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa. Afrika mpaka hivi sasa imetoa 2% tu ya chanjo zote ambazo zimetolewa kwingineko ulimwenguni. Na katika habari nyingine, wabunge wa Botswana, nchi ambayo ina viwango vya juu vya ongezeko la kesi za ubakaji, hivi karibuni waliunda kamati kushughulikia tatizo hilo na kuweka orodha ya watuhumiwa wa unyanyasaji. Lakini wana kampeni kama manusura wa ubakaji Refilwe Mooki anasema hatua za kutosha hazijachukuliwa, kama anavyoripoti Mondesi Dube kutoka Gaborone. Kamete Kibayasi anasoma ripoti kamili.
Mwimbaji na mwanaharakati Refilwe Mooki alichukua mafunzo ya kujilinda baada ya kubakwa mwaka 2017. Mwaka jana majeraha yake yalijitokeza tena wakati mdogo wake wa kike naye aliposhambuliwa.
Just after my little sister was raped.
Mara tu baada ya mdogo wangu kubakwa, ilinirudisha nyuma pale mimi nilipobakwa. Nilihisi ni laana au kitu gani hiki. Wakati huo huo nilisema wacha nifanye jambo chanya kutokana na hili.
Mooki aliongoza kampeni ya Say No to Rape nchini Botswana, mahala ambako kesi za ubakaji zinaripotiwa zimeongezeka katika muda wa miaka michache iliyopita. Maafisa wameelezea kuwa masharti yanayohusu janga yameongeza manyanyaso ya kijinsia, na mwaka huu wametangaza kamati pamoja na orodha ya wanaotenda ubakaji kushughulikia tatizo hili. Lakini wanaharakati wanasema zinahitajika hatua zaidi mbali ya kuwepo sera.
We've had inquiries in the past. They have been found.
Tumekuwa tukipokea maswali siku za nyuma, kumekuwepo na ugunduzi, lakini hakuna utekelezaji kwa ugunduzi huo. Botswana imetia saini na kuidhinisha baadhi ya masuala ya kisheria, lakini hazitekelezwi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tunayo kama nchi.
Manusura wa ubakaji Botswana wanasema polisi hawasikilizi malalamiko yao kwa dhati na mara nyingi kesi hazifikishwi mahakamani. Kushughulikia matatizo haya, maafisa wanasema wanaanzisha vitengo vya majaribio vya jinsia katika vituo vya polisi na mahakama maalum ili kuharakisha kesi zao.
Dedicated this song to prove you wrong. I'm proud of the woman that I've become with all the challenges that I've overcome.
Hatua hizo zinaongeza matumaini kwamba sauti za manusura kama Mooki huenda hatimaye zikasikika.
If I'm great in my seat, that's enough my after my refuge. I don't need a teacher because I'm a queen, I'm a beast, and I Africa.
Viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya wakiwa pamoja na mawaziri wao wa mambo ya kigeni wanakutana kwa mara ya kwanza ana kwa ana nchini Ureno hii leo kwa mazungumzo ya siku mbili. Mkutano huu ni ishara kwamba viongozi hao wanachukulia kitisho cha janga la COVID-19 kinapunguka kutokana na kuharakisha mpango wa kuwachanja raia wao. Mazungumzo yao yatazingatia zaidi athari za janga hilo katika fani za huduma jamii na ajira katika jumuiya yao. Viongozi wa EU watazungumzia pia pendekezo la jana lilotolewa na serikali ya Marekani kubadilishana habari za kiteknolojia kuhusu utengenezaji wa chanjo za COVID-19 ili kusaidia kukomesha kwa haraka zaidi janga hili. Na viongozi hao watakuwa na mazungumzo ambayo haijawahi kufanyika, kuzungumza na kiongozi wa taifa lisilo mwanachama wa EU kupitia mtandao wa video na waziri mkuu wa India Narendra Modi, ambaye nchi yake inahitaji msaada mkubwa kukabiliana na maafa yanayotokana na kuongezeka kwa ghafla maambukizo ya virusi vya korona. Umoja wa Ulaya umetangaza kwamba hautagharimia kura ya maoni iliyopangwa kufanyika Juni 27 huko Haiti wala kupeleka wafuatiliaji kwa uchaguzi huo. Umoja huo unasema unachukulia utaratibu huo kuwa hauna uwazi wa kutosha wala kufuata misingi ya kidemokrasia katika taifa hilo linalokabiliwa na ukosefu wa usalama na utulivu wa kisiasa kwa muda hivi sasa. Tangu Januari 2020, Rais Jovenel Moise amekuwa akitawala kupitia amri ya kiutendaji bila ya kuwepo na utaratibu wa kukagua au kusimamia maamuzi yanayochukua kutokana na ukosefu wa uchaguzi mkuu mnamo miaka hivi karibuni. Utekaji nyara mwingine umetokea katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Nigeria la Abia, ambapo idadi isiyojulikana wanafunzi wa chuo kikuu wametekwa nyara siku ya Jumatano. Siku hiyo hiyo kundi la wanafunzi 29 wa chuo kingine cha kaskazini magharibi katika jimbo la Kaduna waliachiliwa huru baada ya kushikiliwa kwa mwezi mmoja na kuwepo na ripoti kwamba fidia imetolewa ili kuachiliwa kwao. Maafisa wa mji mkuu wa jimbo la Abia, mji wa Umuahia, wanasema wanafunzi hao wa chuo kikuu cha Abia walitekwa wakati walipokuwa ndani ya basi dogo magharibi mwa Jumatano walipokabiliana na gengi la watu waliokuwa na silaha, na walitekwa pamoja na wasafiri wengine ndani ya basi hilo. Na janga la COVID-19 limesababisha vifo vya karibu watu milioni 6.9 kote duniani, ikiwa ni mara mbili zaidi ya idadi iliyokwisha orodheshwa rasmi, kulingana na uchunguzi mpya wa makadirio uliotolewa jana Alhamisi na taasisi ya takwimu na uchunguzi wa afya ya chuo kikuu cha Washington IHME. Ripoti hiyo inaeleza kwamba vifo vingi haviripotiwi kwa vile nchi nyingi huorodhesha vifo vinavyotokea hospitalini au wagonjwa waliothibitishwa kwamba wameambukizwa na virusi vya korona. Makadirio ya ripoti za hivi sasa za chuo kikuu cha Marekani cha John Hopkins yanaonyesha kwamba kuna zaidi ya watu milioni 155 walioambukizwa na virusi vya korona kote duniani na karibu milioni 3.2 waliofariki.
Tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Katika sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za michezo. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tutarejea.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuwa nasi katika matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya, na kama nilivyokudokeza kwamba katika sehemu hii pamoja na habari nyingine tutakuwa na taarifa za michezo. Lakini kwa hivi sasa tunaanza na taarifa kwamba wakati mmoja Kenya ilikuwa njia ya kupitisha dawa za kulevya kuelekea barani Ulaya, lakini katika miaka karibuni imegeuka na kuingia kwenye orodha ya masoko ya heroin. Utumiaji wa dawa hizo umeongezeka nchini humo kwa kiwango kikubwa, wakati dawa hizo zikiendelea kupitishiwa nchini humo. Nampisha mwenzangu Harrison Kamau kutoka Maryland kutuarifu zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Esther Wanjiru alianza kutumia dawa ya heroin wakati akiwa na umri wa miaka 16 ili kupunguza uchungu wa kumpoteza mwanawe. Alianza kwa kuivuta na kisha baadaye akaanza kujichoma sindano ambazo katika siku za karibuni zinapatikana kwa urahisi nchini Kenya. Wanjiru anasema kuwa anaweza kufanya chochote hata kama ni ukahaba ili apate dawa.
Mimi ni kahaba, ikiwa na maana kwamba naweza kufanya chochote ili nipate ninachohitaji.
Wakati mmoja heroin ilipelekwa Ulaya kupitia mataifa ya Balkan ikitokea Afghanistan na kisha Mashariki ya Kati hadi kwenye miji mikuu ya Magharibi. Hata hivyo, mapigano ya Syria, ulinzi mkali kwenye mipaka pamoja na ongezeko kubwa la wakimbizi waliokuwa wakiomba hifadhi barani Ulaya zilipelekea walanguzi wa dawa kubadili mbinu. Wengi walianza kusafirisha dawa kupitia baharini. Heroin iliwekwa kwenye meli na kusafirishwa kwenye bahari Hindi hadi kwenye ufukwe wa mashariki mwa Afrika ikielekezwa Ulaya. Mombasa katika miaka ya karibuni imekuwa bandari muhimu kwenye biashara hiyo. Ufisadi kwenye bandari hiyo umewawezesha walanguzi kushusha sehemu ya dawa hizo.
I can assure you the number is growing because now of also the situation of COVID.
Nasema kwa uhakika kuwa idadi ya watumiaji wa dawa imeongezeka hasa kwenye mazingira haya ya janga la COVID-19.
Yeah, there's depression, people are kind of confused from the beginning when COVID came.
Watu wengi wanapitia hali ngumu kimawazo tangu kuzuka kwa janga hili. Watu wengi wamepoteza ajira, wakati baadhi wakigeukia unywaji pombe pamoja na utumiaji wa dawa za kulevya.
People started with alcohol, people lost jobs. So all that, when you put it together, you find the long results is getting themselves into drugs.
Serikali ya Kenya inapanua programu ya kutoa dawa aina ya methadone inayosaidia watu walioacha kutumia dawa za kulevya kurejea kwenye hali ya kawaida. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia tatizo la dawa za kulevya linasema kuwa kuna karibu kliniki 10 ambapo takriban watu 7,000 waliokuwa wakitumia dawa za kulevya wanapata msaada.
It has improved my life very much because now I have a very good relationship with my family.
Maisha yangu yamebadilika sana kwa kuwa sasa nina uhusiano mwema na familia yangu.
I can manage my money, the small that I get.
Sasa naweza kutumia fedha zangu vizuri.
I'm clean, I'm healthy.
Mimi ni msafi na mwenye afya, na kwa kweli maisha yangu yamebadilika.
Yeah, it has really changed my life.
Kenya ilibuni kikosi cha kulinda bahari mwaka wa 2018 kuongeza uangalizi wa makontena huku ikijiunga kwenye programu inayoongozwa na polisi wa kimataifa wa Interpol wanaokabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Nairobi. Ukamataji wa dawa aina ya heroin pamoja na morphine barani Afrika umeongezeka maradufu kati ya mwaka wa 2002 na 2018, mwingi ukifanyika kwenye eneo la Afrika Mashariki kwa mujibu wa shirika la UNODC. Licha hatua hizo, watumiaji wa dawa za kulevya kama Wanjiru pamoja na wengine wanaopitia hali ngumu wanaendelea kupata dawa hizo. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo, na bila shaka programu zilizoanzishwa Kenya kwa ajili ya kusaidia kupambana na madawa ya kulevya kama vile kwa ajili ya kumkomboa au walioathiriwa kama Esther Wanjiru zitafanya kazi. Na tukiwa bado huko huko Kenya, taarifa nyingine ni kwamba mamlaka nchini humo imezindua zoezi la kwanza kitaifa la kuhesabu wanyamapori. Zoezi hilo litaanza rasmi mashariki mwa Kenya katika hifadhi ya kitaifa ya Shimba Hills leo. Idara ya huduma ya wanyamapori Kenya KWS ilisema sensa kitaifa ya wanyamapori ina lengo la kujua jumla ya wanyamapori na jinsi walivyosambazwa nchini humo.
Zoezi hilo pia litaamua mwenendo wa idadi ya wanyamapori kwa muda na kutambua vitisho katika hifadhi za wanyamapori zinazokabili wanyama hao. KWS na taasisi ya utafiti na mafunzo ya wanyamapori, shirika huru linalofanya utafiti katika hifadhi na usimamizi wa wanyama, litahusika pia. Idara ya wanyamapori inasimamia mbuga na hifadhi 55 nchini humo. Ujangili umepunguza idadi ya tembo na vifaru, huku juhudi za hifadhi zikiongezwa kulinda wanyama nchini Kenya. Na tukitoka huko Kenya kuhusiana na taarifa hiyo ya wanyamapori, tuingie huko Afrika Kusini, ambayo taarifa inayokita kambi ni kwamba Malkia wa Zulu Mantfombi Dlamini Zulu aliyefariki ghafla wiki iliyopita amezikwa katika sherehe binafsi za mazishi kwenye jimbo la KwaZulu Natal, Afrika Kusini. Aliteuliwa kuwa mkuu wa kundi kubwa la kikabila mwezi Machi baada ya kifo cha mume wake Mfalme Goodwill Zwelithini. Kifo cha malkia aliyekuwa na umri wa miaka 65 kimesababisha mvutano katika familia na kugombania madaraka ya kurithi taji lake. Hata hivyo, familia imekanusha uvumi kwamba alipewa sumu. Lakini sababu ya kifo cha malkia huyo bado hazijatangazwa na familia ya kifalme. Uamuzi wa nani atakayeongoza Wazulu wapatao takriban milioni 11 bado haujafanyika. Taji hilo halina nguvu za kisiasa na mchango wa kifalme nchini Afrika Kusini ni wa kitamaduni zaidi. Lakini ufalme wa Zulu una ushawishi mkubwa na una bajeti kwa mwaka za walipa kodi ya zaidi ya dola milioni 4.9. Tukitoka huko Afrika Kusini tuangalie taarifa hapa Marekani ni kwamba utawala wa Biden unaashiria kwamba Iran isitarajie maridhiano makubwa kutoka Marekani wakati duru mpya ya mazungumzo ya nyuklia yasiyokuwa ya moja kwa moja yamepangwa kuanza tena hivi karibuni. Afisa mtendaji mwandamizi amewaambia waandishi wa habari jana kwamba Marekani imeweka mapendekezo yake itakayoyatoa kwa ajili ya kujiunga tena katika makubaliano ya nyuklia ya mwaka 2015 ambayo rais wa zamani Donald Trump aliiondoa Marekani. Afisa huyo amesema mafanikio au kushindwa sasa kunategemea Iran kufanya maamuzi ya kisiasa kukubaliana na uamuzi wa Marekani na kurejea katika makubaliano. Afisa huyo alizungumza na waandishi wa habari katika mkutano ulioandaliwa na Wizara ya Mambo ya Nje siku moja kabla mashauriano kuanza huko Vienna. Afisa huyo hakutaka kutajwa wakati akitoa maelezo kuhusu nafasi ya Marekani kuingia tena katika duru ya nne ya mazungumzo ya faragha ambapo washiriki waliobaki katika mpango wa nyuklia wanapitisha ujumbe kati ya Marekani na Iran kuhusiana na mpango huo. Na waajiri wa Marekani pengine waliajiri karibu wafanyakazi milioni 1 mwezi Aprili, wakiharakisha kukidhi mahitaji yaliyosababishwa na kufunguliwa kwa uchumi wakati wa kuboresha haraka afya ya umma na msaada mkubwa wa kifedha kutoka serikalini. Wizara ya Kazi inafuatilia kwa karibu ripoti ya ajira leo itakayoonyesha kwa mara ya kwanza matokeo ya mpango wa White House wa dola trilioni 1.9 za msaada wa janga la COVID-19 uliopitishwa mwezi Machi. Ripoti hiyo inawezekana kuonyesha uchumi umeingia robo ya pili kwa kasi kubwa zaidi na kuwa katika mwelekeo mzuri mwaka huu kwa utendaji wake bora kwa karibu miongo minne. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na wachumi wa shirika la habari la Reuters, malipo ya ajira zisizokuwa za makampuni ya kilimo huenda yaliongezeka kwa nafasi za ajira 978,000 mwezi uliopita baada ya kuongezeka kwa 916,000 mwezi Machi.
Tukielekea Uhispania, kesho ni siku muhimu kupata mwelekeo wa timu itakayotoa ubingwa wa ligi hiyo. Barcelona inakutana na vinara wa ligi Atletico Madrid ikiongoza kwa pointi 2. Ushindi wake utasimika ukinara wake na ikifungwa itaacha usukani kwa Barcelona ambayo pia itategemea matokeo ya Jumapili katika mchezo wa Real Madrid na Sevilla. Michezo yote itakapokamilika mwishoni mwa juma hili itakuwa imesalia michezo mitatu. Sevilla yenyewe iliondoka katika mbio za ubingwa baada ya kipigo cha kushangaza dhidi ya Athletic Bilbao siku ya Jumatatu.
Floyd Mayweather akiwa na umri wa miaka 44 anatarajiwa kurejea katika ulingo kwa pambano la hisani. Atazidunda na Logan Paul katika pambano la kulipia ili kuona kwa njia ya televisheni Juni 6 katika uwanja wa Hard Rock uliopo jimboni Florida. Mayweather anashikilia rekodi ya kutotandikwa katika mapambano yake yote 50 aliyocheza na kushinda ubingwa wa mikanda tofauti tofauti katika kipindi cha miongo mitatu. Kwa upande wake Paul, yeye ana umri wa miaka 26, alianza boxing mwaka 2019 na amejipatia umaarufu kupitia mitandao. Wafuatiliaji wake katika YouTube wanafikia zaidi ya milioni 20 na mpambano huu unaonekana utaongeza umaarufu wake zaidi katika medani za ndondi. Mchezaji nambari 1 katika viwango vya tenis kwa wanawake Ashleigh Barty ameingia katika fainali ya mashindano ya Madrid Open kwa kumcharaza Paula Badosa wa Uhispania, huu ukiwa ni ushindi wake wa 16 mfululizo. Barty kutoka Australia alishinda mashindano ya French Open mwaka 2019 na hajacheza kwenye uwanja huo tena katika kipindi cha miezi 11 kutokana na masharti yaliyolazimishwa ya janga la virusi vya korona mpaka aliposhinda Stuttgart Open mwezi uliopita. Katika mchezo wa fainali ya Madrid Open atakutana uso kwa uso na Aryna Sabalenka kutoka Belarus ambaye ameshinda michezo 10 mfululizo katika msimu huu. Na washindi wa tuzo za michezo za Laureus World ametangazwa katika tukio lililofanyika kwa njia ya mtandao jijini Sevilla. Baadhi ya washindi waliotajwa ni mshindi wa 4 wa tuzo hizo Rafael Nadal, mshindi wa pili Naomi Osaka na timu ya soka ya Bayern Munich ya Ujerumani. Pamoja na hayo, wale waliofanya vyema katika michezo kwa mwaka 2020 watapewa tuzo licha ya uwepo wa janga la corona. Kutakuwa na tuzo mpya inayoangazia mchango wa wanamichezo katika jamii. Bingwa wa mbio za magari za Formula 1 Lewis Hamilton alitangazwa mshindi katika kitengo cha utetezi kwa hatua yake ya kutaka usawa katika ubaguzi wa rangi. Mo Salah, mshambuliaji wa Liverpool, pia atatuzwa kwa juhudi zake za kusaidia jamii. Ni hayo tu katika michezo ya Duniani Leo.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo, na bila shaka utaendelea kujiandaa basi vizuri kabisa katika wikendi hii kupekua pekua viwanja vingine vya michezo ili Jumatatu utakaporejea hapa uwe na taarifa nyingine za kimichezo. Na kwa kidokezo tu katika habari zetu hivi leo ambazo tayari tumekwisha kukutangazia ni kwamba matumizi ya dawa za kulevya nchini Kenya yameongezeka, lakini Marekani inasema kwamba zoezi la kuondoa wanajeshi wake Afghanistan linaendelea vizuri. Na katika habari nyingine, msafara wa wanajeshi wenye ushirika na upinzani unaonekana ukiondoka katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Endelea kufuatilia matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambapo kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni, bila kusahau Maisha na Afya, kipindi ambacho kinaongozwa na Mkamiti Kibayasi, lakini Zulia Jekundu na vile vile Washington Bureau, pale utakutana na taarifa nyingine. Na mimi ni Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo haya siku ya leo, na kusihi sana tuonane tena wiki ijayo panapo majaliwa katika matangazo mengine. Kwa sasa nikutakie weekend njema.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.